Kuna taarifa, tupo katika dirisha dogo la usajili. Mchezaji ambaye alisajiliwa kwa niaba ya kuziba pengo la Mayele katika safu ya ushambuliaji, Hafiz Konkoni, wengi wamezoea kumuita Konkoni, ameshindwa kudeliver kitu kizuri katika timu ya Yanga. Katika dirisha hili kumekuwa na tetesi nyingi za kwamba anaondoka, anatolewa kwa mkopo, na pia wengine wanasema kwamba anaondoka moja kwa moja. Tuanzie hapo katika usajili huu, Yanga ilifeli wapi kumleta Konkoni?
Mimi kwa Konkoni siwezi kusema kitu chochote kizuri au kibaya, kwa sababu unatamani kusema mfumo umemkataa, lakini uwezo wake labda umeshuka. Unajaribu kupima vitu vingi, lakini kwa sisi ambao tuna jicho la mpira tunagundua uwezo wake ni mdogo kwa ligi hii ya kwetu. Sasa hivi ligi yetu ni kubwa. Brother, ligi ni kubwa, inahitaji mtu. Haihitaji kuja kujaribisha mtu kwenye mpira, haihitaji kuja, yani kwa mfano sasa hivi Yanga ilivyo, hata sasa hivi engineer inabidi atoe jicho lake kweli kweli kusajili forward, kwa sababu tuko kwenye mashindano makubwa Champions, tuko kwenye mashindano ya ligi, tuna mashindano mengi, hatuhitaji mtu wa kumpa muda, tunahitaji mtu wa kuja kudeliver moja kwa moja kwenye kikosi. Kwa hiyo Konkoni ameshindwa, kapewa muda akashindwa, na ameshindwa kwa maana kiwango chake kimedrop. Sasa kuja kukipandisha, na sisi tunahitaji mtu ambaye anatakiwa kufunga, kinahitaji muda. Huo muda tunao, tunapata jibu ya kwamba muda hatuna. Swala yeye kutolewa kwa mkopo au kuuzwa kwa mwana Yanga yote hawezi kushtuka wala hawezi kuona ni kitu cha ajabu. Na usema kweli, anatakiwa kupisha nafasi hiyo, apatikane mtu mwingine ambaye anaweza akatupa kitu ambacho kinastahili sisi kukipata kwa wakati huu ambao tuko nao, kwa sababu katika kipindi kigumu kilichopo ni hichi. We subiri AFCON iishe, utaona hichi ni kipindi kigumu. Sasa hivi kila mchezaji anahitaji kuwa busy, na hii klabu ya Yanga iko busy kweli kweli, kwa hahitaji mtu ambaye anaweza kwenda kuifelisha taasisi. Kuifelisha taasisi ni kukosekana kazini, kuifelisha taasisi ni kufanya kazi chini ya kiwango, kuifelisha taasisi ni kufanya vitu ambavyo viko nje na utaratibu wa taasisi. Kwa hiyo taasisi ya Yanga inahitaji kila mtu awe bize, kila mtu aonyeshe uwezo wake ambao anastahili kuuweka ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo yeye kutupisha ni kutafuta mtu mwingine ambaye tayari kwa namna moja au nyingine amewiva, amekuwa ni mzuri, ana uwezo akatupa kitu kizuri na taasisi yetu ikasonga mbele. Kwa hiyo taasisi ya klabu ya Yanga sasa hivi iko bize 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 bize. Tunatoka kwenye mapinduzi, AFCON tarehe 10 inaanza. Ikitoka AFCON tarehe 10 tunarudi kwenye ligi. Ligi tuna champion. Kwa hiyo tuna vitu vingi hapo. Kuna Azam Federation, kuna vitu vingi ambavyo vinakwenda hapo mbele. Kwa hiyo mwisho wa siku tunahitaji mtu ambaye tayari amewiva kufanya kazi.
Umezungumzia kwamba hakuna swala la muda kwa upande wa Yanga, lakini pindi Konkoni amekuja wengi walitaraji kwamba anaweza akaleta kitu kizuri. Unadhani kwa kiwango ambacho ameonyesha hivi sasa na muda ambao aliopewa Yanga, unapaswa kumhukumu hivi sasa atolewe katika klabu ya Yanga?
Yeah, of course, kwa sababu tunachozungumzia ni kiwango. Blaza, kiwango ndo kinakufanya ukae sehemu sahihi. Kiwango ndo kinakufanya ukae katika taasisi ya klabu ya Yanga. Ukishaonekana kiwango chako ni kibovu, mimi namshukuru sana Engineer Hersi kwa sababu nakumbuka kipindi tuko Burundi alizungumza akasema, bwana, tunakwenda kwenye dirisha dogo, yule ambaye hastahili tutamtoa, tutaleta ambaye anastahili. Kwa maana ya kwamba tayari huyu ni mtu wa mpira. Yanga imempa muda wa kutosha, lakini mwisho wa siku ndo ule mpira unagonga goti unarudi. Yani kiufupi kiwango chake sina mashaka na alikotoka, lakini kiwango chake kimesheki. Kusema kwamba anaweza akavivaa viatu vya Mayele, aise bado sana. Mayele ni mtu mwingine, Mayele ni mchezaji mwingine na ni sayari nyingine kabisa. Kwa hiyo kwa kitu ambacho alikifanya Mayele alivyoingia kwenye klabu ya Yanga kuhitaji muda, aliingia moja kwa moja na kuonyesha vitu ambavyo alivyokuwa navyo, na yeye alitakiwa kuonyesha vitu moja kwa moja ambavyo kwa kapewa muda, kapewa muda, kapewa muda, kapewa muda, mwisho wa siku tunamaliza ingwe ya kwanza ya ligi, lakini bado kapewa muda una wakati. Na sasa hivi tunakokwenda ni kugumu zaidi, kwa sababu tukitoka hatua makundi tunakwenda robo.
Una uhakika Konkoni amepewa muda wa kutosha Yanga?
Kapewa muda wa kutosha she. Ukipewa mechi 10 mchezaji, hata ukipewa dakika 20 20 kwenye mechi 10 ni muda wa kutosha. Yaani mchezaji daima, mchezaji ambaye ni mzuri, yani kwa mfano yule Konkoni angeonyesha kwamba yeye ni mzuri, Mchezaji ukipewa dakika 20 za kucheza kwenye timu, unatakiwa uonyeshe mimi ni nani. Sasa Konkoni anashindwa kuonyesha yeye ni nani, na ndio maana nakwambia kapewa muda wa kutosha. Alishapewa dakika 20, kishapewa dakika 40, kishapewa dakika 70, kishapewa dakika 50. Ni muda mkubwa ambao mchezaji hata wewe angalia, sikufichi huyo nani tunamzungumzia Max. Siku ya kwanza anapewa muda, alionyesha anahitaji kucheza. Na kuonyesha unahitaji kucheza ni kuonyesha kile kitu ambacho unacho. Sasa hivi Yanga unaenda unamwekaje Pacome nje kwenye mechi muhimu? Yaani unatafuta kupigwa au unatafuta yani wewe si watu wakufanyeje? Si umeelewa vizuri? Yaani ukitaka uone hata wewe kocha yako inashuka, kuna mechi muhimu mweke Konkoni nje. Kwa mweke nani Pacome nje. Lakini sasa hivi Konkoni anakaa nje, lakini ujiulizi kwamba mbona hachezi? Yaani kwa sababu utakachokipata kwa Msonda ni zaidi ya kwa Konkoni. Yaani Msonda ni bora kuliko Konkoni. Huyo Mzinze ni bora kuliko Konkoni. Sasa unajiuliza tumesajili mtu wa kimataifa aje apige picha au aje acheze mpira? Kwa tunahitaji mtu wa kucheza mpira, sio kupiga picha.
Kwa hiyo Konkoni aondoke tu Yanga.
Tunamshukuru kwa kipindi alichokuwepo Yanga. Sisi tunampa kongole kwa kitu ambacho amekifanya akiwepo Yanga, na pia tunamtakia safari njema huko anakotakiwa kwenda. Na pia kwa mimi, kwa ushauri wangu, anatakiwa afanye sana mazoezi, alafu ajue ni nini anatakiwa kufanya. Ila kwa Yanga, Yanga imfani, Yanga imtoshi. Yanga ni kubwa blaza. Yanga inahitaji mchezaji. Yaani tungekuwa na uwezo saizi kwa pale mbele, sasa hivi tungekuwa na uwezo tulikuwa tumchukue Mbappe. Nakwambia ukweli. Yanga ni kubwa blaza, Yanga ni dude fulani hivi kubwa. Yaani Yanga ni si nikwambie vipi unielewe blaza. Yaani Yanga ni dude ambalo kulivaa linahitaji, yani mzee linatisha ili dude.
Unaamini Konkoni akiondoka katika dirisha hili dogo la usajili, uongozi wa Yanga ufanye squad ipi kupata mshambuliaji ambaye hatokuja kuleta tena hizi za kupewa muda?
Sina mashaka na watu wanaofanya usajili Yanga kwa sababu tayari engineer ameshatembea, na labda nikwambie tu kwa taarifa ambazo ziko sahihi, nadhani kama sio kesho basi kesho kutwa engineer atakuwa hapa Tanzania na mchezaji.
Exclusive.
Hiyo nakupa, atakuwa hapa Tanzania na mchezaji ambaye anaitwa mchezaji. Nitawaambieni jina lake nadhani kama sio kesho, kesho kutwa, ila anaitwa mchezaji. Yaani nyinyi wote mtakuwa mjaipata, ila mimi nitawaambieni jina lake. Ila ni mchezaji. Ni mcheza mpira. Yaani unajua tunaleta mcheza mpira na mtu mwenye magoli yake kweli kweli, na mtu ambaye anajua nini anafanya uwanjani. Na mimi naamini kwa mtu anayekuja, na mimi nilivyomskadi na nilivyomsoma kwenye michezo yake, nikaipima Yanga, nikapima wachezaji waliopo Yanga, nikagundua hizi tano tano zinaenda kubadilika. Tutakuwa tunanyosha mikono miwili hivi. Kwa hiyo kuna hati huku ukifungwa na Pacome, utafungwa na Aziz Ki, utafungwa na Mudathir, afu utafungwa na mchezaji. Sasa yule mchezaji yule ndo mwenye magoli yake.
Kwa injinia anaenda kushusha dude kubwa katika siku hizi mbili hapa.
Yanga ni dude kubwa, linahitaji mchezaji mkubwa. Kwa hiyo tunaleta mchezaji mkubwa ambaye ana uwezo wa kuitoa Yanga hapa ilipo kwenye makundi, kuipeleka robo na kuipeleka nusu fainali.
Huyo ni mshambuliaji.
Huyo ni mshambuliaji. Sasa sisi tutatafuta nini tena? Yaani sisi kwa Yanga inatafuta nini? Yanga inatafuta mshambuliaji. Kwa sababu kwa viwango vilivyopo Yanga blaza, sikufichi, tulichobakia nacho ni mshambuliaji tu ndo tuna, yani yule akishatua sasa Yanga inakuwa complete. Yaani imekamilika. Wachezaji ambao ndio maana nikakwambia huyu Konkoni kwa nini aende? Hastahili kupewa muda kwa sababu ni mchezaji tayari umri wako umeshakwenda. Wachezaji ambao tunastahili kuwapa muda ni wakina Mzinze kwa sababu bado ni watoto wanatakiwa kucheza mpira. Hao ndio tunastahili kuwapa muda. Lakini huyu tayari umri umekwenda, alitakiwa kuleta tu yeye hapa, alitakiwa saizi ana goli 20, 10, 15, wala amepungua pungua goli 12. Sasa una kiungo ana goli 10, wewe una goli, una maana gani sasa? Ndio hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku anatakiwa kwenda Atupishe ile nafasi, tulete mtu sasa kuja kucheza pale mbele na mtu wa kufunga magoli, kwa sababu angalia blaza, sasa hivi Aziz Ki ndo top scorer wa Yanga. Sasa unapokuwa kiungo top scorer, ina maana wewe forward una goli moja, unamaanisha nini? Kwa hiyo inatakiwa tulete mtu ambaye na kiungo, yeye anakuwa juu ya kiungo. Ndio maana unaona mwisho wa siku unamwona Mayele, Aziz Ki pamoja na kufunga mwaka jana magoli 9 kwenye ligi, Mayele alikuwa na 17. Huyo ndo striker. Yaani striker huwezi kuzidiwa na kiungo. Yaani wewe striker unashangilia kiungo akifunga, hiyo ni aibu. Yaani unashangilia, yani kiungo akifunga, wewe unashangilia una goli 18. Kiungo ana goli 3, wewe ndio unaenda kushangilia kwamba la safi umefanya vizuri. Sasa wewe striker una goli 1, kiungo ana goli 10, wapi na wapi blaza? Tuache aende, tulete mtu mpya, tufanye mambo mapya. Na huu ni mwaka mpya. Huu ni mwaka wa 10, sio 5. 5 tumeifunga mwaka jana. Nadhani uliona. Tumeifunga Zanzibar 5, tunataka tuamke na 10 kwenye ligi. Zanzibar kule hatuwezi tukafunga magoli mengi sana tukawapiga 5-5 10-10. Tunamheshimu rais. Dr. Mwinyi tunamheshimu. Tutazidharaulisha zile timu kwa sababu ndo timu zetu tufanyaje. Ila akijichanganya mtani tunaweza tukaamka naye na 10.
Akijichanganya mtani unaweza ukaamka naye na 10.
Kwa sababu nina uwezo huo, nina wachezaji hao yaani mimi naweza nikakwambia ile game ile tukicheza naye mtani. Jana si unaona, jana hakuwepo Chama, hakuwemo Shabalala, yani kikosi chao chote kipo Zanzibar. Yaani mle hakuwemo Chama, hakuwepo Shabalala na Mzamiru basi, lakini wote wapo pale. Lakini ninaenda kuwapiga mimi nina wachezaji sijui 9 wapo, lakini naenda kuwagonga wale pale.